Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Naona sasa hivi ni mwendo wa TBT, wakikumbushia penzi au wake wa Dr. Mwaka, jinsi alivyokuwa akiishi zamani, walivyokuwa wakipendana kwelikweli, wakionyeshana mahaba ya hali ya juu. Walienda mbali. Dr. Mwaka alikuwa anasema kwamba wake zake walikuwa wanalala kitanda kimoja, yaani yeye wanamweka katikati, mwanamke kushoto, mwingine kulia, alafu yeye mwamba anakuwa katikati. Lakini ndio hivyo, wanakuambia kwamba mapenzi bana huwa hakuna, wanasema kwamba hakuna mapenzi, hakuna upendo wa wake, yani wake wawili wapendane wakapitilize kiwango, lazima ipo siku tu watatibuana. Tulianza kuona kwa Dr. Mwaka, Dr. Mwaka alikuwa anapendana kweli na wake zake, wake zake walikuwa wanapendana kweli kweli, kila mmoja anaonyesha tabasamu kwa mwenzake, lakini kumbe ilikuwa ni fake smile. Lakini tukaenda kwa Haji Manara pia tukaona wake zake Rushaina pamoja na Rubaina, jinsi walivyokuwa wakiishi, walikuwa wakiishi maisha ambayo kikweli watu wengi waweza kuvutiwa sana, wanasema kwamba yes, hawa kweli Haji Manara amewafunza. Inaonekana wanapendana kweli kweli, lakini wapi, mwisho wa siku yanatokea kutokea tu. Hakuna, wanasema kwamba hakuna uvumilivu kwenye kushare mme, yani inakuja tu ile machungu na maumivu na wivu na kujaga kama wa kibinadamu. Unapokuja kwanza kupiga picha unaweza kuimagine kwamba si mume wangu yupo kwenye mizagamuo na mwanamke wake mwingine. Lazima ujisikie kuna karibu fulani hivi, hata kama dini na kuruhusu, yani kuna wivu tu wa kibinadamu lazima ukuingilie. Kwa hiyo bana, ni vitu ambavyo kikweli haviepukiki, hawezi wakaishi kwa kupendana kwa muda wote. Juma Lokole bana, yeye hapa amekuja kuposti video. Na kaja kaandika kwamba nasemaga mimi siku zote hakunaga ukewenza wenye upendo hata siku moja. Huwa anasema mimi siku zote, Juma Lokole anakuambia hivyo, yeye huwa anasema siku zote hakunaga ukewenza wenye upendo hata siku moja. Anasema hapo mama walikuwa wanapigana mabusu tu kama Tom na Jerry bwana, ya kinafiki tu, wakati hakuna mapenzi yoyote. Faiza Ali akaja sio kwamba ina maana huyu dada Hamisi mke mwenzie jamani, afakalia. Sasa Juma Lokole akamwambia kwamba hebu kaa, hebu njoo DM kwanza, nina maagizo yako ujue Faiza. Nasema sijui ni kwa nini bi mkubwa huwa ni wazuri mno. Kuna mzee alitaka anioe mke wa nne, sitaki tena, nilijuta mimi. Yaani kuolewa kwenye kiwenza ni changamoto. Wanasema hili alikweli ni vizuri sana, ila mwanaume shikamoni. Huyu wengine sura kama chapati, macho yamemvimba kama katoka kwa mka. Wasema ukistaajabu ya Manara utaona Dr. Mwaka. Dr. Mwaka ambaye ni nguli wa madawa ya asili ya kienyeji, lakini wapi kaachwa. Sasa kwamba ogopa teknolojia na Mungu. Anaitwa Shimi Mwaka anakuambia kwamba ogopa teknolojia na Mungu. Sio mke wa Dr. Mwaka mwingine huyu jamani. Kwamba ogopa teknolojia na yes of course that is. Mambo ni mengi kweli kweli. Unasema kwamba Juma Usukumani upo huo ukewenza, hatunaga shida kabisa, njoo uone sisi tunaishi vizuri, tunapendana. Wasema waganga wamezidiana dadek. Wasema afu ogopa mtu mwenye macheko makubwa kama huyo Shimi, muda wote kucheka baby vacation. Akaandika matusi kama Juma Lokole, Juma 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 nakuta mara mbili. Huyu wifi yangu ni mpole sana tena sana, kaonewa kabisa, ila Wasukuma hatuna baya, tutampokea tu aje huku. Wasema huyu dada wa vacation toka mwanzo nilimuona ni mnafiki tu, na nilijua tu anatafuta mbinu mwenzia waondoke, amiliki huyu mwanaume wake na amiliki mali za Dr. Mwaka. Huyu ni mnafiki mno. Wasema yani hawa walisababisha watu wengine wakaolewa ukewenza kwa tamaa, wakiamini inawezekana kabisa, kumbe wapi. Wasema ukewenza ni kampuni kubwa ya uongo, majungu, unafiki, ushirikina, hakunaga cha kupendana, vita ni vita mra.
Aliyebaki sasa anaenjoy kuwa pekee yake na atakuwa mke mdogo tu, anakula maisha na mali za Dr. Mwaka. Anasema ananyanyasa wafanyakazi wa ndani na kwenye hii ofisi yao kutapelea wanawake, yaani wasichana wakazi wa huyo Shimi mpaka kupigwa wanapigwa nasikia. Yaani kwa kweli ni shida kwelikweli, mdada ni cha kubimbe. Wasema hamna cha dini wala nini, ndoa ni watu wawili tu, haya mambo mengine si watatu wanne, kwa kweli siyawezi. Wasema kweli wewe ni mnafiki Juma Lokole, na ulivyokuwa unalipwa warushe roho wake wakubwa kwa kuwafanyia kila kitu mke mdogo, mara madola mara magari, mbona ulikuwa ulizi, mbona haya mambo wengine hawafanyiwi? Jamani, Juma Lokole wewe ni mnafiki kwelikweli. Wasema kwamba Yesu Kristu anakupenda, mwamini leo kabla hujachelewa. Amini kuwa alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuendelee kuungama na kuwa chini yake, na wote tuseme amen. Wasema yani alijua kutupotezea kwa ume zetu, nyumba zikatikisika, tukajua anapendwa, anajua kupenda kweli kweli, kumbe ni mnafiki mkubwa mwanamke mpumbavu kabisa. Wasema anasemaga kila siku mapenzi ya aina hii tumwachie tu Bwana Yesu, tuache unafiki mbele za watu, haijawahi tokea toka mbingu isimame na nguzo yake hii, hakuna mwenye anafurahia mume awe na mwingine. Ni uongo na unafiki milele, haitakaa itokee hata siku moja. Sasa kwamba mimi uniolee mke wa pili na wasubiri usiku mmelala na wapiga rungu miguu alafu narudi kulala pia. Yaani siwezi, naumia kwanza na wivu sana. Siwezi kuona mwanaume wangu tena yuko na mwanamke mwingine alafu eti wanaenjoy. Wanasema kwamba hakuna toka enzi za mitume mpaka tutakufa na watakuja wengine ukiwenza, hakuna kupendana abadan. Tumesema sisi abadan. Wanasema nani kakwambia kuna utulivu kwenye ukewenza? Hakuna hata siku moja. Huwa ni uongo tu na kufarijiana kwamba eti mimi nampenda mke mwenzangu. Wapi? Nani kasema? Ili iweje? Tuacheni uongo jamani, kitu ambacho hakiwezekani. Kuvumilia mwenzako anazagamuliwa kule afu wewe umechill ndani alolo, kitu hicho hakiwezekani bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.